Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Kila mmoja ana challenge hapa. Haleluya. Kila mtu ana challenge. Kila mtu ana challenge. Mwingine anajielewa, wengine tumepata ufahamu siku ya leo. Hata mimi ninapoongea leo nimepata ufahamu. Kwa kweli Roho Mtakatifu anisaidie kwenda kukaza msuli kujifunza chini ya mikono miguu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini ulikuwa hujui nguvu iliyoko katika kutamka, katika kunena. Ulikuwa hujui nguvu ya neno la Mungu inakwenda mileage kiasi gani na athari za maneno tunaotamkiwa na tunaotamka. Lakini leo Roho Mtakatifu ametufundisha. Sema Jehova Word, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha siku ya leo ya kwamba tusichukulie kirahisi neno lako. Jehova Word, Jehova Word, Jehova Word, ninaomba uongeze kiu ya kusoma na kujifunza neno lako siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ongeza kiu, ongeza kiu, ongeza kiu ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ongeza kiu ndani yangu siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, kiu yako ingie ndani yangu, kiu yako ingie ndani yangu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ya nguvu hiyo kiu ya neno la Mungu iingie ndani yako, mama, baba, kijana, binti, in the mighty name of Jesus Christ. Kiu ya kusoma neno la Mungu, endelea kuomba. Kiu ya kusoma neno la Mungu ijae ndani yangu, ijae ndani yangu sahi, ijae ndani yangu sahi, in the mighty name of Jesus Christ. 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 Mwambie Jehova, inaomba nguvu yako, nguvu yako, nguvu na kiu ya kusoma neno la Mungu. Kiu ya kusoma neno lako ingie ndani yangu, ije ndani yangu, ije ndani yangu, ije ndani yangu, ije ndani yangu. Tumekuwa watu wa maombi lakini tusiozingatia zaidi neno la Mungu. Kiu ingie ndani yako. Ipo kiu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuweka kiu ndani yako. Soma neno la Mungu zaidi. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Kila giza, kila giza, kila giza, hofu na wasiwasi ni giza. Hofu na wasiwasi na mashaka ni giza. Kila giza ndani yako naliondoa in the mighty name of Jesus. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Giza ndani ya moyo wako, giza kwenye nafsi yako, giza kwenye ufahamu wako, giza la kila namna, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Every kind of darkness, kila giza linalokuwa ni kikwazo kujifunza neno la Mungu, kila giza, kila giza la maneno yasiyofaa ndani yako, in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Kila giza kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, out in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, ongeza kiu kwa watoto wako, tuongeze kiu ya kujifunza kutoka kwako. Let us take serious the word of God. Let us take serious the word of God. Let us take serious the word of God. Let us take serious the word of God in the mighty name of Jesus. Tuongezee kiu siku ya leo. Unasema asiyekuwa na imani na aombe pasipokuwa na shaka ndani yake, aombe chochote mbele yako. Yesu Kristo, ongeza kiu ndani yetu. Yesu Kristo, ongeza kiu ndani yetu, maana huo ndio uzima wetu, maana huo ndio uzima wetu, maana huo ndio uzima wetu. Ongeza kiu ndani yangu, kiu ya kusoma neno lako, kiu ya kusoma neno lako, in the mighty name of Jesus. Wengine akitaka kusoma neno anajisikia tu kuangalia kwenye mitandao, akitaka kusoma neno usingizi mara moja, akitaka kusoma neno mambo yasiyofaa, vizingiti vya kila namna. Ninafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, na utenga moyo wako na kila giza. Out! Out in the mighty name of Jesus Christ.
Giza la usingizi, giza la mizaa kila namna, kutokuchukulia serious neno la Mungu. Hilo giza, hilo giza, hilo giza, out in the mighty name of Jesus. Kila giza out, out in the mighty Jesus. Kila kitu kinachokusonga unapokuwa unataka kukaa darasani na Roho Mtakatifu, na kifuta kwa damu ya Yesu, na kifuta kwa damu ya Yesu. Hilo giza nalitenga na nafsi yako, natenga giza na moyo wako, natenga giza na nafsi yako, roho yako, ufahamu wako, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jehovah Word. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kutufungua siku ya leo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kuanzia sasa, kuanzia sasa kumejitambua. Kuanzia sasa utakuwa makini na unachokisema. Kuanzia sasa umegundua siri ya kufanikiwa katika maneno yako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa kuna nguvu imeingia ndani yako. Kuanzia sasa kuna uwezo umeingia ndani yako. Nguvu mpya imeingia ndani yako. Kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, I decree and declare maisha mapya, light in your spirit. I decree light in your spirit. Let there be light in your heart in the mighty name of Jesus. Nuru ya Kristo iangazie moyo wako. Nuru ya Kristo iangazie nafsi yako. Nuru ya Kristo iangazie ufahamu wako. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Simama kwenye nafasi yako, wewe uliyepewa wajibu wa kiungu katika nyumba yako. God is waiting for you. Hallelujah. Nothing can change without your confession. Bwana Yesu asifiwe. Uliyepewa kinywa cha nguvu kwenye familia, uliyekaa katika kile kiti cha maamuzi kiroho kwenye ukoo, kaa kwenye nafasi yako. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.